Hujambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Na leo tuko na swali moja tunauliza, jinsi gani mtu anaweza kushinda yale mambo huwa yanamshinda. Kwa hivyo tunaongea juu ya kushinda yale yanayo kushinda. Na tunapoongea juu ya kushinda yale yanayokushinda, tunaongea juu ya yale yanayokushinda kama mtu binafsi, yanayouzidi uweza wako. Na ni yale mambo, kuna mambo aina mbili ambayo huwa yanashinda mtu. Kuna yale yanayotoka kwa nje ambayo saa zingine mtu hana uweza mkubwa sana juu yake, na kuna yale yanayotoka ndani ya mtu. Leo tunapoongea juu ya kuyashinda yale yanayokushinda, tunazungumza juu ya kuyashinda yale yanayotoka ndani ya mtu, kwa sababu mtu anaweza kuzuia yale yanayotoka ndani, ila yale yanayotoka kwa nje mengine yanakuwa na nguvu kumzidi. Jina langu ni Mwalimu Filipo, mimi ndio nitakuwa nawe kwenye kipindi hiki. Ninakukaribisha uwe nami tukianza, tukiendelea hadi tamati. Kuyashinda yale yanayokushinda, pana haja kwanza ujue ni yapi hayo yanayokushinda. Pili, pana haja ujue yalianza vipi kukushinda. Tatu, pana haja ujue yamekushinda kwa muda gani. Na nne, pana haja ya kujua utayashinda vipi. Na ili haya yote yaweze kufanyika katika maisha yako, una haja ya mwanzo ujue kwamba unaweza. Bila kuamini kwamba unaweza, utayaona tu yanakushinda. Na kuna watu ambao wameshindwa na hali fulani mpaka wakazoea, wakaiita tabia, wakasema hiyo ni tabia yangu, au wengine wakayaita unyonge, wakasema huo ni unyonge wangu, na kama ni unyonge wangu, basi mimi hii siwezi kuishinda. Niko hapa nikwambie unaweza. Hakuna kitu kikubwa, kizuri na cha maana kama kujua kwamba unaweza kuyashinda yale yanayo kushinda. Kwa hivyo tuulizane kwanza, ni yapi yale yanayoshinda mtu? Mara nyingi yale mambo huwa yanashinda mtu ni yale mambo ambayo yanatokana na ndani yake. Sasa swali ni kwamba hayo mambo yako ndani yako vipi na yako wapi ndani yako, na yaliingiaje ndani yako? Unakuta watu wengi huwa wanazaliwa wakiwa hawajui mambo. Watoto wakizaliwa huwa wanazaliwa wakijua mambo mawili. Mtoto akizaliwa huwa anazaliwa akijua kunyonya, na namba 2 huwa anazaliwa akiwa anajua kuitana. Anajua kunyonya na anajua kuitana. Na lugha yake ya kuitana huwa ni kilio. Kwa hivyo mtoto anapozaliwa akipewa titi la mamake huwa ananyonya kwa sababu alizaliwa akiwa anajua kunyonya. Akiona njaa hulia, akiogopa hulia, akisikia uchungu hulia, akigonjeka hulia, mazingira yakibadilika, akisikia baridi ama joto hulia, akihitaji msaada hulia. Kwa hivyo binadamu wa kawaida huzaliwa akijua mambo mawili. Moja ni kula, ya pili ni kuitana. Na ndivyo hapo wazazi wakishaona amezaliwa wanamtafutia lile jina atakuwa akiitwa, kwa sababu kama anajua kuitana na yeye atajua akiitwa.
Na kwa hivyo unakuta amezaliwa pale na amepewa jina fulani, na lile jina analopewa watu wengi hapa Afrika nimeona huwa wanapewa majina na mama zao, na huwa wanapewa majina na mama zao kulingana na vile hiyo mila ni ya wapi. Kuna mila hapa Afrika na hasa sana hapa kwetu Kenya ambazo huita watoto wao majina kulingana na ile hali ilivyo wakati ule mtoto amezaliwa. Kama amezaliwa wakati wa njaa, anaitwa jina linafanana na njaa. Kama ameitwa wakati watu wakisafiri, anaitwa hilo. Kama amezaliwa watu wakiwa nje ya nyumba, anaitwa jina la namna hiyo. Kama amezaliwa kukinyesha. Na mila nyingi hapa ama jamii nyingi hapa Kenya zina uhusiano sana katika kuita majina namna ile. Kuna wengine ambao huita watoto wao majina kulingana na wazazi wa mama ama wazazi wa baba. Kwa hivyo mama wakati anamzaa mtoto huwa anajua tayari huyu mtoto nitamuita jina kulingana na mila yetu venye huwa tunaita watu majina. Katika Israeli pia walikuwa na vile wanaita watoto wao majina. Lakini tofauti ya vile hapa kwetu Kenya tunaita watoto wetu majina na vile Israeli walikuwa wanaita majina, hapa kwetu Kenya watu wengi huwa wanaita mtoto jina ndio aweze kuitika. Na kwa hivyo unakuta katika mila kama mila za pande ya Central wanaita mtoto wao jina na wanasema jina ni kwa sababu tu ya kusababisha huyo mtoto aitike ama akue. Jina ni ya kukuza mtoto, ndivyo wanasema. Lakini haikuwa hivyo katika Israeli. Waisraeli ama Wayahudi walikuwa na maana kubwa waliweka ndani ya jina, na kwao jina ilimaanisha kitu, kwa sababu unakuta ikiwa mtu aliitwa, kwa mfano tuseme ile watu wanajua sana, Yesu aliitwa Mwokozi. Jina hilo Yesu ndilo hilo linamaanisha Mwokozi. Kwa hivyo huko kwao jina lilimaanisha kazi ama kitu kile hiyo jina lipo. Kwa mfano hapa kwetu Kenya, unaweza kuta mtu ameitwa jina la mnyama. Angekuwa ni huko kwa Wayahudi, ukiitwa simba huko kwa Wayahudi ilimaanisha wewe utakuwa na tabia ile ile simba anakuwaga nayo. Ukiitwa fisi utakuwa na tabia ile ile fisi anakuanga nayo. Lakini hapa kwetu Afrika na Kenya, watu wengi waliita majina kulingana na hofu. Kitambo, nikupe historia kidogo ya hapa Afrika. Watu waliamini ya kwamba kulikuwa na majitu, na haya majitu yalikuwa yanakuja yanadai uhai wa mtoto akizaliwa. Na kwa hivyo mama akiwa mjamzito, haya majitu yalikuwa yanakuja yanamwambia mama, tunachotaka kwako ni kwamba huyu mtoto akizaliwa utupatie. Na kwa hivyo yule mtoto angezaliwa, wangemchukua, angeaga, kwa maneno mengine angekufa. Na kwa hivyo kukaingia hekima ya wazee wa zamani, wakawashauri watu na kuwaambia hawa majitu ni wajinga, hawaelewi zaidi ya kile wanachokiuliza. Na kwa hivyo kina mama wakaambiwa, huyu jitu akija kwambie nitahitaji mtoto ukizaa, wewe ukishazaa ule mtoto umpatie jina la mnyama. Na hivyo ndivyo wamama walipozaa mtoto wakamuita jina la mnyama, kwa mfano fisi, wakamuita simba, wakamuita chui, wakamuita yale majina ambayo hayana nafasi ama hayana maana ya majina yaliyopo katikati ya watu. Sasa lile jitu lingekuja baada ya mtoto amezaliwa na kuuliza, wapi yule mtoto alizaliwa hapa? Na yule mama angelijibu lile jitu na kuliambia, Mimi sikuzaa mtoto, nilizaa fisi, ndio hii imelala hapa. Na kwa hivyo lile jitu halikuwa na haja na fisi, liliondoka likaenda. Na hivyo ndivyo watu wengi wako na majina mengi ya maana, yaliyo na maana ya wanyama katika nchi hii, kwa sababu waliitwa jina kulingana na hofu ya uhai wake usichukuliwe na jitu. Kwa hivyo unakuta msingi wa lile jina lake ni hofu fulani. Kama sio hivyo, kuna yule basi alizaliwa akaaga. Alipoaga mzazi wake akazaa mtoto mwingine. Yule mtoto akazaliwa naye akafa. Sasa mtoto wa tatu alipozaliwa, walitaka wamuite jina, wakaona tukizaa mtoto anayeitwa jina linalofanana na huyu, hilo jina likiitwa huyu mtoto anakufa. Kwa hivyo sasa tumuite yule aliyefufuka. Na hapo ndio unasikia majina kama Kariuki ama Muriuki, eh? Kwa sababu ni majina ya kujaribu kuokoa maisha ya huyu mtu asife. Unakuta bado msingi ni hofu. Kuna wale ambao waliitwa majina kwa sababu ya tabia zao mbaya. Unakuta mtu pengine alikuwa mkunywaji wa pombe sana, akaitanishwa jina linafanana na pombe, na sasa amekuwa akaoa akapata mtoto, mtoto yule akakua na yeye akaita mtoto wake jina linalofanana na ile. Sasa kitu watu wengi hawajajua ni kwamba vile ilivyokuwa katika Wayahudi ndivyo huwa iko katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mitazamo yetu ama world view yetu na ya Wayahudi inafanana. Kwa hivyo ukiitwa jina linalofanana na mnyama, wewe unakuta maisha yako yana hali fulani yanahusiana na ule unyama. Ukiitwa jina lililo na tabia mbaya, huwa unakuta linalomaanisha tabia mbaya, unakuta maisha yako yana athari fulani ya tabia hiyo mbaya bila wewe kupenda. Na ili mageuzi yatokee, unahitaji kujua kwanza tatizo kubwa ni hilo jina lako. Utafute maana ya jina lako la asili na utafute maana ya jina lako la kizungu, ujue unaitwaje. Hiyo inaweza kuwa inakuadhiri sana. Umejaribu kila kitu, lakini hilo jina linakuadhiri. Yuko bwana moja katika nchi ya Israeli aliitwa Yakobo. Jina Yakobo lilimaanisha tapeli, yani conman. Aliangalia katika maisha yake yote, akaangalia kila mahali alienda, alifanya kutapeli watu. Aliwadanganya, akadanganywa, akadanganya, akadanganywa. Akajua tatizo lake ni jina. Siku moja amekuwa mahali anamgoja Mungu, Mungu amemtokea kupitia kwa malaika. Na amemuomba yule malaika na kumenyana na yeye usiku mzima, akamwambia nakuomba tafadhali unibadilishie jina. Na hivyo ndivyo alimbadilishia jina akamuita Israeli. Israeli maana yake ni yule aliyemenyana na Mungu akashinda. Jina kama Isaka linamaanisha kicheko. Na unakuta Isaka ndiye alileta kicheko katika familia ya Ibrahimu na Sara, watu waliokuwa tasa miaka mingi. Kwa hivyo katika nchi ya Israeli jina limaanisha kitu. Hapa Afrika na Kenya pia jina linamaanisha kitu. Sitaki kuongea habari ya ng'ambo kwa sababu nchi za ng'ambo kama vile UK na Amerika wao wana vile huwa wanaita majina, lakini world view yao na yetu hazifanani, ingawa world view yetu na watu wa kutoka Asia inafanana, na ndio sababu tunaathiriwa na kile kinachowaathiri watu wa kutoka nchi za mashariki. Okay. So sasa tatizo lako kwanza kubwa ni jina lako. Jina lako lina haja ujue kama liko na shida, kwa kuangalia zile shida ambazo huwa zinakukabili. Number 2, kama wewe uliitwa jina la familia yenu, mtu fulani katika maisha yenu, ambalo huwa jina huwa linadumishwa, baba anazaliwa na mtoto, mtoto naye anazaa baba, Hivyo hivyo akikua anazaa mtoto anamuita baba, anazaa mtoto anamuita baba. Ukirudi na nyuma ukute tabia zilizokuwa na babu ndizo zimekuja zikawa na baba na zikawa na ule mtoto ambaye aliitwa jina la baba. Uangalie pengine the personalities, kwanza lile jina, the name, the meaning of the name, maana ile jina. Number two, watu waliolibeba lile jina walikuwa na maisha yaliyokaa vipi? Zile tabia walizokuwa nazo zaweza kuwa zinakuambata wewe, zinakufuata pia. Kwa hivyo una haja pia uangalie ni kina nani waliolibeba lile jina na maisha yao yalikuwa vipi. Mageuzi hayaanzi kabla hujadeal na kitu kinaitwa identity. Wewe mwenyewe ujue mzizi wako, mzizi wa hiyo jina ilitokana na nini. Okay? So ujue maana ya jina. Namba 2, ujue waliolibeba lile jina ni kina nani. Namba 3, waangalie mazingira uliozaliwa ndani yake. Kuna watu waliozaliwa katika mazingira ya watu wanao, wacha nitoe mfano wa watu wanaokunywa pombe. Ukawa ule mtoto akilia na wazazi wako busy wanampatia pombe ndio anywe alale aache kulia. Na kwa hivyo ukakua katika hiyo jamii yenye mazingira ya watu namna hiyo. Wengine walizaliwa katika jamii za watu wenye kufanya tambiko. Unakuta kwamba mtoto amezaliwa na hapo ndipo amewekwa hirizi kwa mkono, amewekwa hirizi kwa kiuno, amewekwa hirizi kwa mguu, amewekwa hirizi kwa shingo, kwa sababu wanaogopea kitu kibaya kinaweza mpata ule mtoto. Uamuzi mwingi unakuta watu waliofanya ulitokana na hofu ya kujaribu kuzuia uzima usiathirike. Kuna mila fulani wanaamini kwamba kuna wageni fulani sana sana wageni wa kike ambao wakiingia katika hii familia kama mtoto amezaliwa, waone tu ule mtoto na waseme huyu mtoto ni mzuri sana. Hivyo hivyo ndio ule mtoto huanza kupata shida kwa uso, akabadilika, saa zingine wakamuona na akafa. Na kwa hivyo walianza kuweka namna fulani za kuzuia kina dada wa namna ile, wale ambao waliogopewa kwamba hata akaona mti aseme ule mti una kuni mzuri sana, zile kuni huwa zilianza kuanguka tu na kuvunjika. Na kwa hivyo kuna mikakati watu wa mila walianza kuweka kwa sababu ya kujaribu kuzuia kina mama wa namna hii wasiathiri uhai. Lakini ukiangalia katika undani sana, unakuta ya kwamba waweza kuwa ulizaliwa katika mazingira ya jinsi ile na athari zako zinatokana na hayo mazingira. Umejikuta katika uganga mwingi sana, umejikuta katika matusi mengi sana, uzaliwa katika familia ya watu wenye kutusi ama familia ya watu waoga, ama pengine familia ya watu ambao wanajua kupigana sana, ukajikuta na wao wanapigana, ama familia ya watu wanaojua kukasirika sana, ukajifunza kwao kwa kuangalia venye wanavyofanya, na ile tatizo likaingia ndani yako na uka grow ukiwa ndani yako. Hivyo ndivyo baadaye umejikuta kwamba tatizo limekuwa kubwa, mara umejikuta mpaka umewekwa ndani, umefungwa kwa sababu ya lile tatizo. Ningependa nikwambie mpendwa mtazamaji, unaweza toka kwa yale yanayokushinda. Kuna wale ambao walizaliwa katika jamii nzuri sana, jamii za watu wenye maadili, jamii za watu wa dini, jamii za watu wanajua kuomba, kuimba, kupeana vizuri, watu wakarimu, watu wanajua kuvaa vizuri, kuwaza vizuri, kusoma, wakagrow. Lakini tatizo lao huwa baadaye linakuja linakuwa marafiki. Unakuta kwamba shida sasa sio mazingira, lakini shida yake sasa ni marafiki, kwa sababu Waingereza walisema ya kwamba show me your friends and I will tell you who you are. Nionyeshe marafiki zako na nitakwambia wewe ni nani. Kwa hivyo maisha ya watu wengi huwa ni kwa sababu wako na marafiki, na marafiki hawa wana nguvu kuwashinda. Kwa hivyo kile wanachokifanya ndicho hawa wanaona kinafaa. Na katika hali hiyo unakuta ya kwamba hiyo kuwa na marafiki ambao si wema, wanaofanya kitu unaona kama wewe ni kizuri kuliko wewe, yanakushinda na unaweza kuyaiga, unaambatana na wao, unakula zile vitu wanakula, unafanya zile vitu wanafanya. Saa ingine wanakula miadarati, wanaweza kuwa wanakula mipombe, wanaweza kuwa wanafanya tabia chafu, wanaiba, wanaua, wanachukua wanawake. Waweza jikuta katika hali za namna ile. Na kwa hivyo unakuta uliingia ukawa na wale marafiki, alafu sasa kutoka pale marafiki wale wakaathiri maisha yako, na kwa sababu maisha yako sasa yashaathirika, unashindwa kutoka katikati yao. Hata wakati haupo na wao, unakuta sasa mwenendo wako unafanana na mwenendo wa wale. Kuna wengine pia ambao hushindwa na jambo kwa sababu waliingia katika hali ya kutaka kujua, inaitwa curiosity. Curiosity. Waliingia wakitaka kujaribu kujua. Alitaka ajue pombe huwa inaonja vipi, alitaka ajue sigara inaonja vipi, alitaka ajue akiangalia online vituko zile zinafanyika, zinafanyikanga vipi. Curiosity ya kutaka kujua. Mwingine alienda huko online akataka kujua watu wanaofanya hacking huwa wana hack aje. Curiosity. Katika ile bidii yake ya kutaka kujua, ametia bidii lakini ameanza kujua vitu visivyo vya sawa. Na kama vile ambavyo ukitaka kujua kama moto huchoma, huwa unachomeka. Wengine katika bidii yao ya kutaka kujua mambo wameyachoma maisha yao. Na kwa hivyo watu wana vitu vinavyowashinda. And there is nothing they can do about it. Na imekuwa sasa hiyo ndiyo hali. Wengine wamekaa katika hali hiyo miaka mingi. Wengine wamekaa mwaka moja, wengine miezi 6, wengine miezi 3, wengine mwezi na nusu, wengine wamekaa mwezi mmoja, wengine umekaa wiki 2, wengine ndio unaanza kujaribu. Napenda nikwambie, watu hujikuta katika vitu. Wakikuyu walisema hakuna mtu huwa anagairi akienda. Regret. Kuna mtu ana regret akienda kama vile akirudi. Kuna wengine walitaka kujua maisha ya ngono yako namna gani. Baadaye akajikuta kwa magonjwa, akajikuta kwa mimba asiyoitarajia, akajikuta kwa ndoa asizozitarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka kujaribu na kujua mambo huwa yako namna gani. Katika talk ya leo tunaongea tukitaka kuuliza, utaweza shinda vipi haya mambo ndio umejikuta ndani yake. You found yourself in this thing. Sasa utatoka aje? How can you come out? Because you are in. You are in. Watu wamejaribu mbinu mbalimbali za kujitoa. Wengine hata wamejaribu kuwatoa wengine. Unakuta kuna wengine kwanza ndio watolewe, inabidi lazima sheria ifanye kazi. Lakini sheria imeshindwa kutoa watu katika shida because shida ziko ndani, personal problem zimeshika sana. Hata ukiweka mtu pingu, umweke kotini, umweke jela, akitoka bado analewa, akitoka bado anapiga watu, akitoka bado anakuwa na hizo tabia mbaya. Unamweka ndani, unamfundisha masomo fulani, wachache wanabadilika, wengine wanarudi hali ile ile.
Na wengine wanaozea huko huko na wanakufa huko huko. So namna gani mtu anatoka? Hiyo ndiyo point. Namna ya kutoka ni namna rahisi sana, lakini inahitaji uamuzi. Unahitaji kuamua mwenyewe, useme hii kitu imenisumbua na nimechoka, na sasa ninaamua kutoka ndani yake. Na kwa sababu umekaa ndani ya ile kitu sana, akili yako iliamini huwezi kutoka, mwili wako uliamini hauwezi kutoka, na kwa hivyo unakuta hisia zako, unataka kutoka ndio, lakini hisia zako zinakataa kutoka. Pinzani unakuwa mkubwa sana. Saa ingine unataka ndio kwa moyo, akili inakataa. Unajiingiza katika miziki ambayo huwezi toka hata ukataka. Unataka kutoka ndio, lakini marafiki wanakupigia simu, wanakunasa. Mlienda kuimba, mkajikuta mumefanya zaidi ya kuimba, mmechelewa huko, mmekula vitu, mmelala huko, mmejaribu, hata hujui ulilala wapi. Katika hali hiyo hiyo, wengine wanaibiwa, wengine wanaiba, wengine wajikuta wamewekewa michele. So kutoka, lazima uamue unataka kutoka. Na kwa sababu upinzani utakuwa mkubwa sana, lazima kwanza uelewe, ukiamua kutoka haitakuwa rahisi. Ukishajua tu kwamba haitakuwa rahisi, umesaidika kwa kule kujua. Sasa ni uamue, nitatoka, na hata kama haitakuwa rahisi, nitatoka. Number 2, ujue itachukua muda. Kwa hivyo jipe muda wa kutoka. Unaweza amua nitatoka kwa hii kitu baada ya wiki moja, ama baada ya mwezi moja nitatoka. Panga muda, ama baada ya miezi 3 nitatoka ndani ya hii kitu. Ukifanya hivyo, jambo la tatu, anza kufanya kitu kinyume na hiyo kitu inakuwa inakushinda. Anza kufanya kidogo kidogo. Kama ulikuwa unakula pombe 10, unaacha moja leo, kunywa 9, kesho unaacha ingine na kunywa 8, kesho kutwa unaacha ingine na kunywa 7. Hivyo hivyo, hata kama ni sigara hivyo hivyo, hata kama ni tabia gani hivyo hivyo, uende ukiikata pole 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 pole. Kwa wale waliozoea mihadarati kama heroin, ukikata mara moja tu unakufa. Kwa hivyo unahitaji kukata kidogo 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 kidogo. Na kwa namna ile unavyokata kidogo kidogo, kila siku unakata kidogo, unakata kidogo, unakata kidogo. Hivyo ndivyo unaweza kushinda. Sawa? Kitambo mimi niliwezwa na muziki, lakini niliamua kuushinda. Na niliushinda kwa njia gani? Niliushinda kwa njia ya kucheza muziki wa kiungu. Unacheza muziki kila siku siku moja. Unacheza muziki wimbo moja. Unacheza muziki wimbo mbili. Unacheza muziki wimbo tatu. Ndivyo unavyozoeza akili, unazoeza hisia kwamba unaweza kushinda. Wasomi wanasema, ukianza kupambana na kitu, kila siku ufanye jambo, kila siku ufanye jambo, baada ya siku 21 utakuwa ushaweza kushinda tayari. Nilipoenda kusomea somo la ushauri katika shule ya International Leadership University, niliambiwa na mwalimu aliyekuwa anatufundisha, kwa wale ambao mihadarati imewazidi, Wengine wenu kama ulizaliwa na baba wa mihadarati, ulizaliwa ukiwa na 60% ya ulevi wa mihadarati ndani ya damu yako. Kwa hivyo kutoka inakuwa ngumu, maana ukianza unajaza. Lakini niliambiwa njia moja ya kushinda ni ukiamka asubuhi mapema sana, kitu kama ile saa umeamka, unaweka maji kwa kikombe kama nusu lita hivi, ama ikiwezekana lita 1, na unaweka ndimu, alafu unakunywa yale maji. Ukikunywa unakaa masaa 2 kabla hujatumia kitu chochote. Alisema ukianza kufanya hivyo haichukui muda, pengine kama majuma 2 hivi, ile hamu ya mihadarati inaisha, kwa sababu ushafanya kitu inaitwa detoxification. Umeweza kutoa ile sumu kwa damu yako. Mpendwa mtazamaji, haya ni katika kusaidia maisha ya mwili na akili yako kuleta mageuzi. Lakini juzi tulipokuwa tunaliongea swala hili tulisema yuko mmoja mwenye kila kitu anayesimamia mageuzi, naye ni muumba wako. Maandiko matakatifu yanasema mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku ambazo utasema sina raha katika siku hizi. Napenda nikwambie maisha ya mtu yanakaa kama siku. Siku inaanza asubuhi na mwanga kidogo na baridi. Alafu mwanga unaenda ukiongezeka, baridi linaenda likiisha, joto linazidi linaongezeka, masaa yanaenda. Mwisho kabisa kama siku inaisha, giza linaingia. So wengine maisha yako, wengine wenu maisha yenu yako saa 4, wengine saa 5, wengine saa 6, wengine wako saa 9, wengine wako saa 11. Lakini tulifundishwa tukaambiwa mihadarati hukata miaka 15 ya mtu kule nyuma. Kwa hivyo kama ulikuwa ufe na miaka 65, unajikuta mihadarati imekuangamizia 15 years, imekata miaka 15, unakufa ukiwa miaka 50. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana kuamua kushinda hizi vitu ambazo zinashinda mtu. Na kwa sababu kama tulivyosema kuna yule mwenye mageuzi, inasema mkumbuke muumba wako kabla ijaja siku ambayo utasema sina furaha katika hizi. Zipo siku zitakuja ambazo utatamani kutoka mbio unashindwa. Utatamani kutoka nao marafiki unashindwa. Mwili umeisha nguvu, uzee umeingia, eh? Wenzako wengine waliaga, wengine walisafiri wakaenda mbali, wengine walifungwa. Kuna siku utajikuta uko peke yako. Lakini kama uko na Mungu, utakuwa na watu wanaitwa community of faith. Na community of faith ni watu wenye imani njema, imani iliyo ndani ya Mungu. Wataomba na wewe, wataimba na wewe, watakushauri. Utakuwa na watu ambao unaweza kuwatembelea na wanaweza kutembea na wewe, na upweke hautakuzidi. Kabla hazijaja hizo siku, mkumbuke muumba wako. Kisha mkumbuka, maandiko matakatifu yanasema umtumaini kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa kila kitu chako chote. Umtumaini. Ukishamtumaini, usitegemee akili yako mwenyewe. Hapo ndipo utaweza kushinda. There is God who loves you, na anataka uyashinde yale ambayo yamekuwa yanakushinda. Kuna elimu tulifundishwa katika Biblia inayosema with God all things are possible. Kile kimekuwa kinakushinda, Yesu alisema with men this is impossible, but not with God, for with God all things are possible. Fikiria kwamba kuna Mungu ambaye atakuwezesha kuyashinda yote yale ambayo yanakushinda. Na huyu Mungu anakupenda. Hakai kama watu wengine waliokuchukia wakakukataa, viongozi wa dini, wazazi, watu wa jamii walikuchukia, wakakukataa, wakakurusha nje. Yuko Mungu anayekupenda, na hapo ulipo yuko na anaweza kukusaidia Maandiko matakatifu yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Whoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Liitie jina la Bwana leo, umwambie Mungu, kama uko na kama unaweza nisaidia, nisaidie sasa nitoke ndani ya hii kitu. Kuna watu wengi ambao waliwahi liitia hilo jina na wakatoka katika hali zilizokuwa zinawabana sana. Liitie jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina hilo hilo, jina la Mungu. Maandiko matakatifu yanasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Ningependa ujaribu tu kuliitia jina la Mungu. Useme, Bwana, kama uko, naomba unisaidie nitoke ndani ya hii kitu, nipatie nguvu ya kushinda. Utakayoyaona ni miujiza ambayo watu wengi waliokuwa wamelemewa kama wewe waliitia na wakashinda. Why don't you try it today? Thank you so much for taking your time. Asante sana kwa kuchukua muda kuwa nami katika mafunzo haya. Mimi ni wako Mwalimu Filipo au Mwalimu wa Jamii ambaye nilikuletea mafunzo haya. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Hadi kipindi kingine kijacho, Mungu awe nawe na akusaidie kushinda, ila lazima uamini ya kwamba itawezekana, kwa sababu yasiyowezekana na mwanadamu yanawezekana na Mungu, na Mungu huyu anakupenda na anakujali. Thank you so much. See you till next time. Bye bye.